Mara tena katika kaunti ya Bungoma, Kinara Odinga akaongoza wanaazimio kwa kuwarai wenyeji kwa kura za Agosti 9.
Azimio la tutatembea pamoja.
Kawahakikishia serikali yake ajenda yake kuu ni kuinua uchumi wa nchi na huo utakuwa ndio ukombozi wa tatu kwa taifa hili.
Miaka 58 baada ya uhuru, wale maadui bado wamo na sisi. Umaskini bado iko, ugonjwa bado iko, na hata ujinga, sio? Mpaka tulete mapinduzi ya uchumi. Sasa
Raila akaahidi pia kwa serikali yake ufisadi utazikwa ili kila Mkenya kuhudumiwa kwa usawa.
Najua yale ile pale mianya ambayo hao jamaa wanapenyeza kila mara, wanatoboa hazina na kuiba pesa yetu, wanaiba pesa mingi zaidi, pesa mingi wameiba mingi zaidi.
Baadhi ya mengine akawaahidi kuwafaa kwa bima bora ya matibabu, elimu na pesa za matumizi ya kimsingi.
Wengine alikuwa wafugaji, na kwa sababu ya ukosefu ya maji na mfugo na mbuga, wale mifugo zimekufa, sio? Wengine wameenda town kutafuta kazi, kazi hajapatikana, wengine wamefutwa kazi. Kwa hiyo jamii yote hakuna hata mtu mmoja ana mapato, sio? Hawa jamii tutafanya kitu inaitwa social protection, vile inafanyika kule Marekani, kule Ulaya, kule hata Brazili, kule Egypt, kule Namibia. Watapata kila mwezi shilingi 6,000. Hivyo tuambie nyinyi ati tuko na Baba Care. Suluhu ni nini? Semeni Baba Care.
Wandani walioandamana naye wakaonekana kujibu pendekezo la kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuwa anayopendekeza ni ndoto ya mchana.
Tuko vyama mingi na vyama hizi zote ndio wenye Azimio. Kwa hivyo mtu yeyote anaingia anafaa anaongelesha vyama za Azimio zote. Hata Mheshimiwa Raila Amolo peke yake, sisi tumeshaamua ni yeye, hawezi kubadilisha hiyo. Hata ukiongea na Kalonzo Musyoka, tunakwambia mzee, hiyo haitabadilishwa. Wewe ndio candidate wetu wa president.
Kwa kupigia ndebe kinara Odinga wakapendekeza kuwa Kenya haifai kuongozwa na watoka Mlima Kenya na wale wa Bonde la Ufa, wakiashiria kukatana na uongozi wa naibu rais Daktari William Ruto.
Mimi nasema hivi, yule mtu ambaye anaweza saidia nchi yetu ni Raila Amolo. Jambo.
Njia ya kipekee ya Mluhya kuwa rais ni kupigia kura Raila Amolo Odinga, ndio afungue njia, wengine wafanye nini? Wafate. Tumekubali.
Wa Kimilili. Huu ndio ufunguo wetu. Huyu ndiye anaenda kufungua uongozi utoke mikono ya jamii mbili uingie kwa mikono ya jamii zote. Mko tayari? Mko
Quinton Musyoka, Undugu TV.